Tunaposema Roho Mtakatifu ni ushindi wetu, Roho Mtakatifu ni ushindi kwa sababu kwenye haya maisha tulio nayo, wakati Yesu anarudi mbinguni alisema ninawaachia msaidizi, naye huyu msaidizi ndio Roho Mtakatifu. Tunapozungumza Roho Mtakatifu ni ushindi, maana yake ni kwamba anatushindia kwenye mambo yote ambayo tunayafikiri na tunatamani kuyatenda. Ndio maana wakati mwingine sasa nikawa najiuliza, kwa nini tulipewa Roho Mtakatifu? Tulipewa Roho Mtakatifu kwa sababu kuna mambo ambayo hatuyawezi kuyafanya pasipo Roho Mtakatifu kuingilia katikati. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia ukisoma ile Warumi 8 mstari wa 26 akasema kadhalika Roho Mtakatifu yeye huwa anatuombea kwa Baba kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Lakini ukisoma ule mstari unaofuatia akasema na yeye aichunguzaye mioyo anaijua nia ya mioyo, lakini anatuombea kwa Baba kwa namna ambavyo Mungu anapenda. Ni lazima tufikiri. Kwa hiyo tuliwachiwa Roho Mtakatifu si kana kwamba, kwa sababu ukiangalia wakati ule Yesu wakati yupo alikuwa anaenda nao kuomba, lakini sasa amekwisha kurudi mbinguni baada ya kumaliza kazi ambayo alikuwa anaifanya humu ulimwenguni. Sasa kama amerudi mbinguni, nani ambaye ni msaidizi wetu? Aliyekuwa msaidizi ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine si kana kwamba labda tunaweza kuomba sana au tuna uwezo mkubwa wa kupangilia maneno ya kuomba. No. Ndio maana kwenye Biblia akasema wakati mwingine muomba hata hampati kwa sababu mnaomba nini? Vibaya. Lakini uwepo wa Roho Mtakatifu ni kutusaidia tunapoomba, hata kama hatukuomba sawa sawa, lakini yeye anatuombea. Tena Biblia inasema kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Mimi sijui ni kuugua kwa namna gani huko ambako hakuwezi kutamkika, ila Mungu anajua. Kwa Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika, lakini anatuombea kama Mungu anavyopenda. Hivyo ni jukumu letu kutambua kwamba Roho Mtakatifu ni ushindi wetu. Naomba tusome Yohana 14 ule mstari wa 25 twende mpaka mstari wa 27. Yohana 14 mstari wa 25 nitasoma mpaka ule mstari wa 27. Biblia inasema, hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Roho Mtakatifu anatufundisha yote, lakini pia anatukumbusha yote ambayo tunapaswa kuyatenda. Kwa hiyo ni jukumu langu, ni jukumu lako kama Mkristo kumwomba Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiyo anayetukumbusha yote na ndiye anayetufundisha yote. Na ndiyo maana kwenye mazingira ya kawaida, unajua unapokutana na wakati mgumu, ndipo wakati ambapo wengine huwa ndio tunaona ndio wakati wa kuomba sana. Ni mara nyingi imekuwa hivyo. Kwa mfano, hata mimi najitolea mfano, wakati nimefika kidato cha 5, of course ni maisha yangu ya kwanza kuanza kuishi mbali na wazazi, lakini pia ni maisha ambayo ni ya kwanza kuishi hostel, na unaishi kule kwenye mabweni, na muda wa chakula ukifika, kila siku nilikuwa nakuta ugali maharage. Sasa kwa upande wa chakula haukunipa shida, nikaja kwa upande wa masomo. Unafika pale unakutana na watu wametoka Dar es Salaam, wao wamesoma tuition, yani wanajua kila kitu. Sasa wewe unafika sijui hata general chemistry ni nini. Halafu mwenzako unamwambia nifundishe, anakuambia njoo nikufundishe equilibrium, anaanza kukufundisha. Yaani nilikuwa sielewi. Kuna siku nikasema hii shule ninaiacha. Kweli kabisa. Yaani nilisema ni afadhali ningebaki kule kwetu kuliko haya mateso. Nilikuwa ni wakati ambao nataka kulia. Lakini nilianza kuomba. Ndio wakati ambao kidogo nilifanya progress ya kuomba. Nikamwambia Mungu, kama umeruhusu mimi nije huku. Na nikakumbuka kwamba kwenye shule yetu, ndio zile shule za kata, yani hivyo, Kufaulu wenyewe mkijitahidi sana, tena mwaka wetu ndio tulianza kufaulu wengi, watano. Tulikuwa watu 22 kwenye darasa. Na tukaandika historia ya shule kwa kweli. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Hata matokeo yakawa yamewekwa kwenye ubao wa shule, kwa hiyo kila anayepita anaona. Lakini ninataka kuzungumza nini? Nilianza kuomba, lakini nikasema Mungu, naomba unisaidie. Mimi nimetoka kwetu, nimekuja humu, nikikuja kwa ajili ya elimu. Roho Mtakatifu naomba unisaidie. Basi yakatokea mazingira, akawepo mwalimu wa kufundisha, lakini pia unakutana na watu ambao wengine wanajua namna ya kumfundisha mtu. Wewe huna unachojua. Mtu unamwambia nifundishe, anakuambia mimi najua equilibrium, njoo nikufundishe equilibrium. Lakini unakutana na mtu anakuambia basi njoo nikufundishe general chemistry. Ulikuwa ulivyoanza kupata ile picha ndipo ambapo mambo yalienda. Kwa hiyo kwenye maisha pia Roho Mtakatifu anatufundisha mambo yote. Lakini pia Roho Mtakatifu anatukumbusha yote. Na ndio maana hapa wengi kesho kutwa mna test, yamkini huko hapo unawaza test inaenda kujibu nini? Wakati mwingine unapata wakati mgumu, na ndio maana inapofika kwenye mitihani wengine wanapata hata na pressure, kitu ambacho si sahihi. Lakini Roho Mtakatifu anatufundisha yote na kutukumbusha yote. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana apewe sifa. Unaposogea ule mstari wa 27, Biblia ikasema amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Muulize jirani yako, unapokosa amani, nani anakupa amani? Wengine hawajaulizana. Kuna dokta mmoja anapenda kutuambia, akiuliza swali anasema ask your neighbor or ask your enemy. Kwa na wewe muulize tu, kama ni jirani yako, kama ni adui yako, muulize, unapokosa amani unaenda kuipata kwa nani? Kwa mazingira ya kawaida sisi vijana huwa tunapokosa amani, najua hapa sidhani kama kuna wengine labda kama washaoa sawa, wengine washaolewa, inawezekana. Maana siku hizi ndoa zipo nyingi. Sasa tunapokosa amani huwa kuna wakati ambao tunakimbilia watu. Tuna wakati ambao ninahisi leo nimekosa amani, ngoja nimpigie mzazi wangu, ninaamini nitapata furaha. Na unakuta pale mtu kabisa amesave my heartbeat. Yeah. Mara nyingi tunakimbilia huko tukihisi ndio amani ya kweli ilipo. La sivyo, wakati mwingine huko huko ambako tunapakimbilia, unajua kuna wakati lazima ufikiri na kutafakari. Huko huko tunapokimbilia ndipo wakati ambao wakati mwingine unapata maumivu. Sasa lazima ujiulize, sasa sehemu hiyo hiyo unaikimbilia kupata amani, lakini at the same time sehemu hiyo hiyo ndio inayokuuliza sasa ni sehemu sahihi au umejipeleka mwenyewe. Kwa kuna wakati lazima ufikiri. Biblia imeweka dhahiri, amani Mungu anayotupa si kama ulimwengu unaotoa. Kwa kuna wakati Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa, lakini pia Roho Mtakatifu atusaidie kutambua nini tunapaswa kutenda. Tunapokosa amani tunakimbilia wapi? Ukisoma kile kitabu cha Wafilipi 4:7, Biblia inasema kwamba amani yangu inapita akili zote, itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu. Kwa kuna wakati hata hapa kuna muda ambao labda changamoto za kimasomo zimetokea, yamkini imefika mahali hauoni. Kuna mwingine anaona kabisa naelekea UE, lakini coursework inaelekea kugoma, ninafanya nini? Lakini mimi nikutie moyo kwamba anaweza kukufundisha yote na kukukumbusha yote ni Roho Mtakatifu peke yake. Wala wakati mwingine usihangaike sana, Roho Mtakatifu anakusaidia. Lakini pia hata kwenye maisha tulio nayo tayari, wengine ni associate, tuko tunapambana na maisha, kuna finalist humo wanaenda huko kwenye maisha. Ni lazima ukubali kwamba Roho Mtakatifu atakufundisha yote, lakini Roho Mtakatifu atakuambia yote yanayopaswa kutenda. Kwa watu wanapofika kule, hata nyie mtakao kuwa mnaenda TP, hebu kafanye ambao Roho Mtakatifu anakuongoza. Kafanye ambao Roho Mtakatifu anakuongoza. Ukiona unaenda kufanya kitu ambacho sivyo ambavyo Roho Mtakatifu anakuongoza, unapotea. Na kuna wakati niseme tu wazi, kwenye maisha yako jijue kabisa. Yaani kuhudhuria makongamano mengi, hii kauli nishaisema lakini nairudia tena. Kuhudhuria makongamano mengi ya mikutano ya Injili au kuhudhuria ibada kila siku pamoja na ibada za fellowship, kuna wakati haiwezi kukusaidia kama hujaamua ikusaidie. I'm telling you sure. Kwa sababu nachojiuliza, Kama kila siku nahudhuria makongamano ya Injili, lakini sina mabadiliko ndani yangu, ninaenda kwenye nini? Yaani kila siku mimi ninaenda pale kwenye makongamano haya, unahubiriwa, unahubiriwa, Roho Mtakatifu anafundisha, Roho Mtakatifu anafanya, lakini at the same time maisha yako pale pale. Ukinikuta mimi ni muongo, ukinikuta mimi, yani ninafanya kila ambacho dunia inafanya. Sasa hayo makongamano yananisaidia nini? Kwa kuna wakati wazee wa kanisa basi hata nauli za CCT zihurumiwe. Kwa tuwe tunaenda, ukirudi useme kabisa hili kongamano limenisaidia nini? Yaani upaswe kutambua kile ambacho kimefundishwa kule, put into action, afu uone progress, kwa sababu haitakusaidia kama kila siku utahudhuria lakini hakuna maendeleo yoyote kwenye maisha. Maisha ya kimwili, lakini pia na maisha ya kiroho. Lakini hapa tunazungumzia kwenye context ya maisha ya kiroho. Kama maisha ya kiroho hayabadiliki, ni lazima ujiulize kuna tatizo gani? Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni wakati ambao upaswe kutambua Roho Mtakatifu anatufundisha yote, lakini pia anatukumbusha yote tupaswayo kuyatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia Roho Mtakatifu wakati mwingine ni mfariji wetu, anatufariji. Kuna wakati ambao hata kama unakutana na changamoto, ni kweli unaumwa na nini, kamati ya faraja itafika. Lakini unajua kamati ya faraja inakuja kuliwakilisha kanisa, lakini si kana kwamba wao ndio watatoa faraja inayoweza kukusaidia, kwa sababu wao hawajui uhalisia wa moyo wako ndani unavuja damu kiasi gani. Yaani pale anayetambua Roho Mtakatifu peke yake. Ukisoma kwenye Zaburi anasema Mungu alikuwa analijua wazo lako tokea mbali. Kwa Mungu anafahamu na anatambua. Kwa kuna wakati ambao anatufariji. Tunaweza tukakutana na changamoto. Ni kweli kamati ya faraja itakuja, itakupa faraja. Lakini Roho Mtakatifu peke yake ndiye anaweza kukupa faraja ya kutosha kwenye maisha. Ndio maana unaweza kukuta mtu ukamhurumia, unajua wewe hivi na vile na hivi, lakini ndani yake ana amani kwa sababu anajua kabisa Roho Mtakatifu anafanyaje, ndio aliyemfariji. Kwa kuna wakati mtu anaendelea na maisha, anaendelea na maisha na wala hata haziwazi shida, ana amani moyoni mwake kwa sababu yupo mfariji wake. Na ndio maana ukisoma anapokosekana mfariji, ukisoma Maombolezo 1:16 utaona pale kitabu kile cha Maombolezo, aliyepata naomba asome kitabu cha Maombolezo ile 1:16, tusome ule mstari wa 16. Biblia inasema, mimi ninaalilia mambo hayo, jicho langu linachuruzika maji, kwa kuwa mfariji yu mbali nami, ambaye ilimpasa kunihuisha nafsi. Watoto wangu wameachwa peke yao, kwa sababu huyo adui ameshinda. Na ukirudi sasa kwenye somo ambalo linasema Roho Mtakatifu ni ushindi wetu, huyu alikuwa analia, analia, anasema watoto wake wameachwa na adui ameshinda. Kwa nini adui ameshinda? Roho Mtakatifu amekuacha. Sasa sijajua ni mazingira gani, lakini Biblia inasema hapa, anasema Roho Mtakatifu ni ushindi wetu. Kwa hiyo huyu alikuwa analia, anahuzunika, Roho Mtakatifu amemwacha. Kwa hiyo ile faraja ya kweli ya ndani ya moyo haipo. Na tunapokosa faraja, mioyo yetu inalia, mioyo yetu inavuja damu. Kuna wakati of course tunakutana na changamoto. Hata hapa tulipo kila mtu anakutana na changamoto mbalimbali, lakini Roho Mtakatifu peke yake ndiye anaweza kutupa faraja ya kweli. Kwa hiyo mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukupa faraja ya kweli. Roho Mtakatifu ndiye anaweza kukupa faraja ya kweli. Kwa hiyo kwenye maisha yako, hata unapokutana na changamoto kwenye masomo, kabla hujaenda hata kumwambia jirani yako, unajua mimi nimekutana na hiki, nimekutana na hiki. Unajua kuna wengine hata anapokuwa tu labda amefeli test, kuna mtu anamkimbilia, unajua mimi nimefeli, unajua ni kitu moja mbili tatu, unajua kimetokea hiki hivi hivi, unajua wakati huu nina labda supplementary. Akihisi ndani ya moyo wake faraja ya kweli ataipata kwa yule aliyemwambia. La, lakini faraja ya kweli utaipata kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusome ile Isaya 44 ule mstari wa kwanza, naomba mpaka ule tufike ule wa tatu. Isaya 44 ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa tatu. Tutatangulia kusoma kwa jina la Bwana. Biblia inasema, lakini sikia sasa, e Yakobo mtumishi wangu, na Israeli niliyekuchagua.
Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakayekusaidia asema hivi, usiogope e Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu ya utakao wazaa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana apewe sifa. Biblia inatuambia ule mstari wa 3, kwa maana nitamimina maji juu yake yeye aliye na kiu. Kila aonaye kiu, Bwana atamimina maji. Ndio maana kuna wimbo mmoja wa kuabudu na Yesu unasema, uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Naomba tuimbe kidogo, lakini sasa tusije tukazidisha tukaingia na rohoni huko huko. Tuimbe tu. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, na kupenda. Atunyunyiziaye maji wakati wa ukame. Kuna wakati ambao mtunga Zaburi akasema tunamuonea shauku Bwana kama vile hayala ayaoneavyo shauku maji ya mto, ndivyo roho zetu zinamuonea shauku Bwana. Tunaona shauku wakati Biblia inasema kwamba Mungu atamimina maji juu yake aliye na kiu, lakini akasema na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Kuna wakati moyo wako umekauka, kuna wakati ambao hauoni tumaini, kuna wakati maisha yanakuwa magumu kiasi cha kwamba unakosa, unashindwa kufahamu wapi ninaenda, lakini Biblia inatuambia atamimina maji yake juu ya mahali pakavu. Na mimi nina imani kama kuna mahali ambako moyo wako umefika mahali ukakata tamaa, moyo wako umefika mahali ukaishiwa nguvu, Mungu atamimina maji mahali hapo pakavu, nao utarudi katika hali nzuri na kuendelea kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Lakini pia ule mstari wa mwisho akasema nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu ya utakao wazaa. Hapa kwenye baraka hapa, baraka yangu juu ya utakao wazaa. Nikaja kufikiri kumbe kuna wakati ambao kuna zile baraka za familia. Kuna zile baraka za familia. Kwa sababu kama hapa anasema nitamwaga baraka yangu juu ya uzao wako. La, kwa hiyo maana yake ni kwamba kwenye familia tunazozitoka kwa kuna kuwa na baraka ya familia. Na ndio maana ni jukumu langu, ni jukumu lako kupaswa kutambua baraka ya uzao wenu iko wapi. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati, Biblia inatuambia Bwana atakubariki mjini, atakubariki mashambani, atakubariki utokapo na uingiapo. Kila mahali ametaja. Lakini ni wakati ambao unapaswa kutambua baraka ya uzao wenu iko wapi. Na kitu cha kwanza ambacho Mungu alikifanya, ukisoma Mwanzo 1 kuanzia ule mstari wa 27 utakapokuja mstari wa 28, baada mstari wa 27 alifanya uumbaji, akamuumba mwanaume lakini akamfanya na mwanamke kwa mfano wake. Alafu mstari wa 28 akasema Mungu akawabarikia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapaswa kutambua kwamba baada tu ya kuzaliwa, kilichokuwa kimeanza ni baraka. Na ndio maana unaposoma huo mstari sasa, anaposema nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu ya utakao wazaa. Kwa hiyo kinachokuja kufuata baada ya wewe tu kuzaliwa ni baraka ya Mungu. Kwa hiyo unapaswa utambue ya kwamba kwenye maisha kila kazi unayoifanya isipoambatana na baraka ya Mungu huwezi ukafanikiwa. Hata kama umesoma, yaani hata leo hii uwe na PhD, unaweza ukakuta, sijui nisemeje, hata kama una PhD, hata kama umefika mahali wewe ndio doctor of philosophy, I don't know, professor, lakini kama hakuna baraka ya Mungu, Kwenye hicho ambacho unacho. Wakati mwingine hakuna ambacho kinaweza kuendelea. Na ndio maana Mungu baada tu ya kumuumba mwanadamu, alichotangulia kukifanya ni kumbariki. Na ndio maana alimbariki, akasema nendeni mkazae mkaongezeke. Kwa aliwabariki. Kwa tupaswe kutambua ya kwamba tunapokuwa tu tumezaliwa, kilichokuwa kimefuata ni baraka. Kwa hiyo ni jukumu langu, ni jukumu lako kutambua baraka ya uzao wenu. Na baraka ya uzao wako unapaswa wewe kuiombea. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu apewe sifa. Kuna wimbo pia mwingine napenda kuimba tunapoelekea kumaliza. Nizungumze tu kitu kimoja. Hapa tulipo, Roho Mtakatifu atusaidie. Tusiwe wakati mwingine na manunguniko ndani ya mioyo. Tunapokuwa tunaona kana kwamba maisha hayasogei, tunapokuwa tunaona kana kwamba maisha hayaendi. Kuna wakati ukijaribu kufikiri namna wewe ulivyo, ukafikiri na wengine, hautokuwa na sababu ya kusema nina maisha magumu. Ila utakuwa ni mtu mwenye furaha, mtu mwenye amani siku zote za maisha yako. Naomba tuimbe ule wimbo, nahisi mwalimu utatuongoza. Ni wimbo unasema tuwe na raha moyoni na kujazwa shukrani. Tutaimba, baada ya hapo nitamaliza mahubiri kwa kusema kitu. Nahisi ni kwenye vitabu hivyo, ni wimbo namba 296, unasema tuwe na raha moyoni. Moyo. Naomba tuimbe. Naomba mwalimu tuongoze kwa dakika moja. Tafuta wimbo unasema tuwe na raha moyoni.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngoja nifungue lecture kidogo, nimesahau maneno. Tuwe na raha moyoni. Tuwe na raha moyoni, kila jazwa shukrani, kwani Baba wa mbinguni atutaja watoto daima tutafurahi kila siku ni jua njia ya uzima nzuri sana, tufurahi milele.
Na kujazwa Twende ule ubeti wa 4, ubeti wa tatu, ubeti wa tatu.
Tunapojitenga naye, giza latuzunguka, mwendo wetu si imara, hamna raha moyoni, daima daima tutafurahi kila siku ni jua njia ya uzima nzuri sana, tufurahi milele.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa nini nimeuchagua wimbo huu? Aliyetunga wimbo akasema tuwe na raha moyoni na kujazwa shukurani, kwani Baba wa mbinguni atutaja watoto. Kuna wakati tusiweke shida zetu sana mbele. Kuna wakati tusiweke sana changamoto zetu mbele na kuanza kuzifikiri, kwa sababu mara nyingi huwa zinatukosesha amani. Nataka kusema kwamba Mungu atusaidie na Roho Mtakatifu atusaidie. Unapokutana na changamoto, hebu imba ndani ya moyo wako. Nishawahi kusema shalom, kuimba ni afya ya akili. Imba ndani ya moyo wako. Biblia ukisoma kwenye Wafilipi, si ni huko huko, akasema furahini, tena anasema furahini. Kuna wakati unapokuwa unaanza kuhuzunika ndani ya moyo, unapokuwa unaanza kutesa moyo kwa kufikiri changamoto ulizo nazo, unaweza usifike mahali. Sasa siku moja nikasema, unapotaka hata kushukuru Mungu, jaribu kufikiri ambayo amekutendea, na wala usiangalie ambayo bado Mungu hajayafanya. Nataka nitoe mfano huu, ni mfano halisi. Ndio maana nasema kwenye maisha mshukuru Mungu. Nakumbuka Kuna jamaa nilimaliza naye kidato cha 5. Baada ya kumaliza naye alienda, aliomba, nahisi ni chuo kikuu pale Mbeya. Lakini baada ya pale maisha yalikuwa magumu. Akakosa bumu, akakosa na mkopo. Lakini ikabidi aahirishe chuo. Sasa huo ulikuwa ni mwaka 2021. Akaahirisha chuo, akaahirisha ule mwaka 21, akakaa 22, akakaa 23, akakaa 24. Mwaka jana akafika hapa DUCE tena kwa ajili ya kuanza masomo ya mwaka wa kwanza. Sasa mimi sikuwa na mawasiliano naye. Tumekutana siku moja, akawa anaingia pale TPC, akawa anaenda pale kwenye ofisi ya Faculty Dean of Science. Sasa mimi nilikuwa nimekaa pale kwenye vile viti pale ground floor. Akaingia pale, kwa hiyo kila mtu alimshangaa mwenzake. Mimi nilimshangaa na yeye alinishangaa. Na tunafahamiana. Sasa akaniambia, bwana, mimi ndio nimekuja kuanza tena masomo. Na mara ya kwanza nilianza lakini imeshindikana kwa kukosa masuala ya ada na nini. Lakini hii ni mara ya pili nimekuja tena. At the same time akaniambia bado mkopo haujatoka na wala hana bumu. Wakati anafanya test 1 akaniambia nimeomba tu niingie kwa sababu hata ID sijapata. Lakini test 2 siku moja akanipigia akaniambia sina uhakika kama nitafanya test 2. Kwa hiyo option iliyobaki ni kuahirisha tena masomo. Bwana asifiwe. Option iliyobaki ni kuahirisha tena masomo. Sasa wakati nimekaa ananiambia vile, nikajifikiri mimi moyoni. Kuna wakati nikasema utamtendea nini Mungu? Wewe umepata neema ya kusoma, umeanza mwaka wa kwanza umemaliza. Yamkini nikashukuru Mungu nikasema umepata pia na neema ukaendelea na masomo. Na unalipa unakuta ni ada kubwa, labda inakaribia zaidi ya shilingi labda mpaka milioni 4. Lakini Mungu amenisaidia. Sasa nikapiga mahesabu nikasema huyu anachokitamani kimeshindikana kufika kwa sababu anakosa. Na hana labda, sijamuuliza sana huko kwenye familia kwamba hakuna ambaye anaweza hata kukusaidia kulipa ada. Sikumuuliza hivyo. Lakini moyoni mwangu nikasema ningelikuwa na fedha ningepata kumsaidia endelee kusoma. Kwa hiyo nimetoa mfano huu ukukumbushe kwamba unapotaka kunungunika ndani ya moyo kwamba una maisha magumu, hebu fikiri wengine wanaoyapitia. Ndipo utakapopata nguvu na kusema Mungu anakupenda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukae kwenye maisha yako ukitambua kabisa, yaani hapa wewe ulipofikia ni neema ya Mungu imekusaidia, ni neema ya Mungu imekusaidia. Wewe ni mwaka wa 3 unaenda kumaliza, ni neema ya Mungu imekusaidia. Kwa hiyo unapaswa utambue na kufahamu kwamba Mungu anakupenda na Mungu atakuzidisha katika mambo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo akamaliza kwenye ule wimbo akasema, tunapojitenga na Mungu giza linatuzunguka na mwendo wetu unakuwa si imara na tunakosa raha mioyoni mwetu. Wakati mwingine tunakosa raha kwa sababu tumejitenga na uso wa Mungu. Tunapojitenga na uso wa Mungu tunakosa raha mioyoni mwetu. Ndio ambapo tunaanza kuona giza kwenye maisha. Tunaona kana kwamba kile unachokigusa hakiendi kwenye maisha, lakini Mungu ni mwaminifu na Mungu anaweza mambo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki. Mungu awazidishie kwa kila namna na katika utumishi wenu. Wale ambao mnamaliza, Mungu awabariki huko mwendako. Wale mtakao kuwa mnaenda TP, Mungu awatangulie huko mwendako. Lakini pia wale ambao ni associate, Mungu awabariki kwenye kazi za mikono yenu. Zaidi ya yote tukumbuke kumshukuru Mungu na kuwa na raha mioyoni mwetu, kwa kuwa Mungu tunayemwabudu anazijua shida zetu. Hata twasubutu kuimba Yesu ni rafiki yetu, anazijua shida za mioyo yetu. Mungu atangulie. Amen.